Yes, mambo vipi? Karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Rock Online TV. Ni kukumbusha tu kusubscribe katika Rock Online TV, vile vile unaweza kusubscribe katika Mkomi Online TV. Utakuwa unapata kila habari zetu na kila updates ambazo tunaziweka na kuzitrendisha kila siku. E bwana, mimi naitwa Rock 250, the real king of 99. Niko hapa kwa ajili ya kukujuza ama kukupa story na kukupa kila updates ambazo zinatokea na kutrendi hapa Bongo. Kama nilivyokuambia, Rock Online TV pamoja na Mkomi Online TV ndo chaneli pekee ambazo zinakujali mtazamaji wetu na kukuletea kile kitu ambacho unakipenda ama kile kitu ambacho unakihitaji na kukisikia kwa wakati sahihi ama right on time, au sio bwana? Na siku leo tupo hapa kwa ajili ya kukupa habari ama notification ambayo imetufikia ama taarifa ambazo zimetufikia ni kuhusiana na Icon of Bongo Flava, kama alivyosema DC Mwijaku, Harmonize, the CEO of Konde Gang Music Worldwide. Huyu jamaa bwana, siku ya jana ameposti ama ameweka katika Insta story yake story ambazo zinaonyesha ya kwamba hivi karibuni yupo katika harakati za kutoa new track ama new song, new hits pamoja na legend wa muziki wa Bongo Flava Tundaman, Captain Tundaman ambaye ni shabiki kindakindaki wa timu ya mpira wa miguu ya Simba Sports Club. Harmonize alitweet katika Insta story yake na kusema, "Legend Tundaman, nakumbuka zamani wakati nipo shule nilikuwa najiita Tundaman." So Harmonize amezungumzia kwamba hata wakati anasoma yupo shule ya msingi alikuwa anajiita Tundaman. Inaonyesha kwamba alikuwa anamkubali Tundaman for a while, ama kwa kipindi kirefu sana alikuwa anamkubali sana Tundaman. So alitweet na kuandika kwamba anamkubali sana Tundaman, legend Tundaman feat Konde Boy. Dunia inakimbia kweli kweli kweli. Nakumbuka wakati nasoma niliwahi kujiita Tundaman. We are on studio right now na tutadondosha ngoma soon. Ameandika maneno hayo katika Insta story yake. Kama ulipita Instagram, ukipita pale unaweza ukaiona update hiyo. So na sisi wana Rock Online TV pamoja na Mkomi tukaamua kuungana na kukuandalia taarifa kwa wewe ambao kufanikiwa kuipata habari hiyo. E bwana, Harmonize this year amefungua vizuri kwa sababu kuna track ametoa na msanii wake ambaye yupo chini ya record label yake ya Konde Music Worldwide, Official Killy, na hiyo ngoma mpaka hivi sasa haijafikisha masaa 48 on YouTube, lakini ipo na milioni 2 right now. Yani ngoma ina kama siku 2 hivi, ila mpaka hivi sasa tunavyozungumza hapa, unavyonisikia sauti yangu hapa, ile ngoma mpaka this time around ina viewers milioni 2. Na katika ile ngoma Harmonize amefanya makubwa sana sana, tukitoa mambo ya kuimba vizuri, kwa sababu tunajua Harmonize ana flow kali, ana melody nzuri na anajua kumteka mtu feelings, but Harmonize ameswitch kwa namna moja ama nyingine ambayo imeleta utata ama ambayo imeleta story nyingi sana katika updates ama katika peji nyingi sana za udaku ama katika media tofauti tofauti. Harmonize amekuja bwana na story na aina yake mpya ya uchezaji ambayo this time around anajiita Konde Jackson. E bwana, kuna scene moja katika video ameonekana Harmonize akicheza ama akishake like Michael Jackson. So hiyo kitu bwana imeleta trends kubwa na watu wengi wamekuwa wakifuatilia, is this Konde ama is this Tembo anafanya vitu kama hivi? Mbona unyama ni mzito sana na hatukutegemea kama anaweza akatweet like hivyo au anaweza akaswitch like hivyo, lakini huyo ndiye Harmonize na amefanya mambo hayo as we see katika video. Kama bado hujaitazama, pita pale mjini YouTube na uandike Official Killy, track inaitwa Saa. Ingia pale, ameimba feat Harmonize, andika tu Official Killy featuring Harmonize, ukatazame dude hilo ambao lina viewers bilioni 2 kwa siku 2, yani kila siku moja imepiga viewers milioni 1. Hii ni rekodi mpya kabisa na hakuna msanii ambaye wa Tanzania amefanya kitu kama hiki ama amefungua mwaka kwa uzito namna hiyo. Shout sana kwa Killy kwa kufanya ngoma nzito na kwa kutembea na kwa kukimbiza viewers milioni 2 kwa siku 2. So shout out sana kwa Harmonize kwa kusimamia wasanii wake, vijana wake waendelee kutoa kazi nzuri na kazi zinapata promo nzuri, that why zinatembea kama hivyo. Ukiangalia hii track inakimbiza katika platform tofauti tofauti zinazojihusisha na uuzaji wa music. Ukiangalia katika Boomplay, track hii inakimbiza kinoma noma. Katika Audiomack ni balaa sana, track hii inakimbiza kinoma noma. Vile vile katika Apple Music track imezidi kufanya vizuri sana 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 sana. So Harmonize ashukuriwe sana kwa kusapoti vijana na kuwapush kama hivyo, ngoma zao zinakuwa zinaenda kinoma noma. Vile vile Harmonize mwaka huu bwana akaamua kufungua na legend wa muziki Bongo Flava Captain Tundaman all the way from Manzese. Huyu jamaa kama una kumbukumbu vizuri, miaka ya nyuma kidogo alikuwa katika crew moja na raisi wa Manzese Madi Ali. Walikuwa na record label yao ambao walikuwa wanajiita Tip Top Connection, ambao walimfanikiwa kusaini wasanii kama Tundaman, Spark, Kasim, vile vile alikuja kusainiwa Dogo Janja Sinke, huyu ndo alikuwa msanii wa mwisho pale. Lakini baada ya hapo kundi lilivunjika, na baada ya kuvunjika kwa kundi, this time around Tip Top Connection ikafa kabisa kabisa kabisa, but wengine waliendelea na mziki kama hivyo. Tundaman bado anajikongoja katika mziki, anafanya vizuri, anajitahidi. Ukiangalia mwaka jana amefanikiwa kutoa hii song ambayo ilikuwa inaitwa True Love. Humo alipata backup ama alipata promo ama shavu kutoka kwa Mo Dewji, alisupport track hiyo, track ikawa kubwa, ikawa ni unyama sana sana. Ukimwangalia Madee vile vile anatoa matrack yanaenda. Ukiangalia anatoa mangoma, kuna ngoma alitoa na Nandy kaenda, amefanya ngoma vile vile na Dogo Janja, ngoma zinaenda, ametoa mangoma kibao vile vile. Madee bwana akaona siwe kinyonge, akaendeleza mambo yake ya record label. Ukaangalia ana record label yake ambayo inaitwa BMB, yani Manzese Music, au sio bwana? So katika lebo hiyo amefanikiwa kumsaini Dogo Janja ambaye ni msanii wake wa kwanza kabisa. Yani this time around chemistry imekuwa ni kubwa sana kwa Madee na Dogo Janja, kwa sababu yani ni kama father and son, yani upendo umezidi kuwa mkubwa, wanafanya kazi pamoja. Vile vile amemchukua Maarifa kutoka Kibaha, amekuwa ni msanii vile vile wa BA wa Manzese Music, au sio bana? So Tundaman aliwahi kufanya kazi na Madee na wanaendelea na harakati kama hivyo, ila wasanii wengine akina kama wakina Spark na wengine wakina Kasim, Sister Marondo hapo cool sana, tusikii madude kabisa kabisa. So Harmonize kaamua kufungua mwaka na legend Tundaman, Captain Tundaman. E bwana, Captain Tundaman alitisha kinoma noma wakati wake. Kuna yani alitisha kinoma noma, yani alitisha kinoma noma. Ukiangalia backup yake ama historia yake ya mziki, alifanya vizuri sana, aliutendea uzuri mziki, yani katika mziki aliutendea haki. So hii imekuwa ni tabia ya Harmonize kufanya track na wasanii ambao ni ma legend. Ukiangalia miaka kadhaa nyuma, miaka mitatu, alikuja akafanya track na Q Chief, track kama tatu hivi, remix ya Mabu na track zingine, lakini track zilienda na zikawa kubwa, zikamrudisha Q Chief katika platform ama katika game ya Bongo Flava. Hatujui Q Chief alikuja kufeli wapi kuendeleza harakati, but this time around Q Chief amekuwa ni upo kimya. Kuna ngoma alitoa juzi kati inaitwa Cyborg na zingine anazidi kutoa, lakini hazina trend kama ile ambayo ilikuwepo mwanzo. Vile vile Harmonize aliwahi kuzungumza kuhusiana na kutoa track na msanii ambaye aliwahi kuvunja rekodi hapa Tanzania kwa kuchukua tuzo 5 kwa wakati mmoja, 20%, asilimia chache kuliko zote, asilimia 20. Alizungumza yupo katika harakati za kufanya track na Q na 20%, na watu wote tukawa tunasubiri kusikia hiyo track itakuwa ni track ya aina gani, kwa sababu 20% aliwahi kuwa mnyama sana katika wakati wake, na but this time around tukimwangalia 20% amekuwa cool sana, amepungua, amekuwa ni mtu ambaye anaonekana kama ni mtu ambaye ana more stress, yani katika game hatumuoni kabisa. But Harmonize alifunguka kwamba soon atafanya naye ama ana mpango wa kumrudisha katika ramani. But this time around, jana usiku alikuwa yuko studio na Tundaman kwa ajili ya kuandaa track ambayo track hiyo I think itakuwa ni balaa sana, kwa sababu watu wote tunamjua Tundaman, tunamjua balaa lake, tunajua ni msanii ambaye akipata nafasi huwaga anaitumia vizuri, ama akipata kitu kizuri huwaga anakitendea haki, kwa sababu this time, yani Tundaman ni msanii legend, lakini bado anaendelea kufanya vizuri, anaendelea kutisha, kwa sababu kila akitoa ngoma yani lazima tu itakuwa ina ukubwa fulani. Yani kwa mfano ukiangalia Bosi Anuniwi ni track ambayo ilikuwa ni kubwa sana. True Love ni track ambayo ilikuwa ni kubwa sana, na ni track ambayo zimefanya katika kipindi hichi ambacho kuna new generation, kuna wakina Marioo ndani, kuna wasanii wakina Mac Voice, kuna wakina Ibra wanafanya vizuri, lakini na wenyewe ma legend wamekuwa wakitisha kinoma noma katika harakati zao. Kama Alikiba ni msanii wa zamani, lakini bado anatisha na anaendelea kufanya vizuri, anaenda sambamba na vijana. Mimi ndo Rock 250, nilikuwa nakupa update kuhusiana na hayo. Nikukumbusha tu kusubscribe Rock Online TV pamoja na Mkomi TV.